Ya Kenya. Wahuduma wa kanisa hili ambaye ni viongozi wa kanisa hili, washirika wa kanisa hili, Mungu awabariki sana. Nitachukua muda mfupi, sitaki kuchukua muda maana hii tuja kuja kuaddress mtu yoyote, tumekuja kuomba. Lakini wacha tuwasalimie, mjue ni kina nani wako kwa nyumba, si ni kweli? Mtumishi wa Mungu, wacha tuseme tuko na supporters wa Riggy G wa Kajiado County. Si wainue tu mkono. Unajua wamekuja kwa sababu ya baba yetu Riggy G. Wako wengi kwa nyumba na ni wageni hapa. Na tuko na wapendwa ambaye wanataka kusimama na the People's Deputy President, God willing, hapo mbele hapo, hapo mwisho hapo. Aspirants wetu, tafadhali kwa heshima tu, Your Excellency, kwa ruhusa yako, maana nimeshamuomba baba askofu hapa, wacha tu wasimame hapa ndio ujue ni nani anasimama na wewe hapa, maana sisi tu tunasimama na wewe. Wasimame tu hapa wajulikane. Unajua hapa ni kuongea tu, hakuna nafasi nyingine. Si members wale wa MCAs wa hapa, wale wanasimama na MCAs wakuja hapa. Wale ambao wanataka kusimama na sisi na kusimama na Riggy G kila pembe ya Kajiado County wako hapa. Your Excellency, wacha watu wakikuja tu wanakuja kama wanakusalimia, ipigwe picha mara moja mara moja mara moja mara moja. Unajua wanataka kukuona tu. MCAs wako wengi. Hii watu ni wengi sana. Karibu. Hii team ni team yetu. Ni team yetu, tunawapenda, na kwa sababu ya time sijui jina tu basi. Usiseme mingi, na ukisema mimi nitakata hii mic. Jina tu, unaitwa nani, basi unaenda kuketi.
Bwana asifiwe. Praise God.
Amen.
Kitengela mko?
Tuko.
Mimi naitwa Sami Maina wala Maina pale katika Captain North Ward. Bwana abariki sana.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa. God is good and all the time, and that is his nature. Wow. Mimi naitwa Daktari Saningo Moses, nasimama Kitengela Ward MCA, na mimi ni wa Wiper na tuna support Riggy G.
G.
So Wiper, mnipe Wiper.
Ndio hiyo.
Nilitumwa na Kalonzo niwasalamie.
Asante. Sana pande.
Yes, Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Kwa majina yangu mimi naitwa John Cairo. Mimi ni dereva wa matatu hapa. Nimesimama hapa mara hii, nimesimama 2017, 2022 na 2027 tunasimama na mheshimiwa. Bwana asifiwe. Asanteni.
God is good and all the time. My name is Dalmas Mato, aka Kijana Msafi. Mimi nasema ni kazi safi, roho safi. To Your Excellency, you know the Lord orders the steps of the righteous. And this one, God has ordered you to liberate and unite this country. And we are fully behind you, and may the grace be upon all of us. We are fully behind you. God bless you.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe nyinyi wote. Mimi naitwa Mheshimiwa Nangeda, kutoka kule Kajiado Central, kule side za Namanga. Mheshimiwa Riggy G, karibu sana Kajiado. Nimetoka kule kwetu kuja kukaribisha. Tunasimama na wewe na tuna sisi kama Wamasai tuko na wewe. Na tunangoja utoe chama tusimame nayo. Asante.
Ndio hiyo.
Asante sana kanisa. God is good and all the time. Tusalimiane. Nawapenda sana, mimi sio mgeni hapa kwenu. Ninashukuru, nichukue nafasi hii kuwapatia shukrani zangu za dhati, manake mmesimama na mimi kwa muda mrefu. Na nimesikiza mchungaji wetu akisema hapa, akasema may God raise a man to liberate this country. And I believe the man that God is raising are right here with you. And Riggy G akituongoza. Si namna hiyo? Kwa majina ni Sam Kamau, mimi naomba kiti ya MCA Kitengela Ward. Safari ile tulikosa na kura 3, hiyo tutakosa kweli? Si mtanishika mkono? Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Seki. Kwa majina mimi naitwa Njoroge wa Mwarori. Nafikiri mnanijua kwa miaka mingi. Kutoka 2007 tuko na Kamau. Tunasimama hapa. Mheshimiwa, mimi nikufanyia campaign.
Pamoja na mwenzako. Na nilikuwa nimefanya campaign ya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta na mnajua hivyo kutoka 2013. Kwa hivyo mimi nasimama Warusi Uringo Ward. Nilikuwa nimesimama yote location mzima hiyo kama unasimama 207. Na nikakuwa mtu wa kushindwa, lakini nikafanya mambo muhimu matatu. Seki ni rafiki yangu, tumefanya kazi naye kama kwa administrator wangu hapa Kitengela Ward. Kwa hivyo tunajuana. Mheshimiwa, karibu, na mimi niko nyuma yako na nitakufanyia kampeni ile inawezekana. Asante na Mungu awabariki.
Asante. Asante John. Asante.
Praise God.
Amen.
Salimia mwenzako mwambie ni maombi.
Ni maombi.
Greet your neighbor mwambie ni maombi. Mimi naitwa Geoffrey Karaja wa Irimu. Mimi ndio chairman wa bodaboda Kitengela na 2027 nataka nisaidie watu wetu pande ile kidogo, mimi najua nitaweza. Nimesimamia kabila karibu 47 mpaka wa Kongo. Najua mambo itakuwa rahisi nikiwa na chama ya babangu. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante.
Praise God. Praise God again. Mimi naitwa Peter Kamau na mimi nasimamia youth wa Mlima Isinya, Kaptei North. Asante.
Thank you. Jana mrembo.
Habari anko. Najua huyu ni anko yetu hapa, si ndio?
Yeah.
Mimi ya kwanza tu nataka kukukumbusha Riggy G. Mimi ndio yule kijana mlipatia bibi Kajiado. Kama unakumbuka mkikuja pale kwa Madam Paris. Lakini nikaona hiyo bibi si mzuri juu ilifukuza wewe. So nikaachana nayo kabla maneno iwe mzuri nikujie ile ng'ombe, lakini nimetafuta ingine. Kwa hivyo wewe ndio utakuwa baba yangu ya kunipeleka kwenda kutoa mahali. Ama ni aje wananchi wa Kitengela? Na tutaenda na kina Mama Githaiga na Nok, si ndio? So mimi nasema hivi, nasimama Kitengela Ward. Hapa Kitengela Ward ndio hata bibi akikuja tusirudi kwako akuteseka teseka. Ama ni aje watu wangu? Si mmeamua Riggy G ni adopt nikuwe mtoto yake? Na song yako iko tayari, nisha record. Ni uniambie siku utakuja wa Monyoro tufanye video ya Riggy G. Ama mnasemaje watu wa Kitengela? Mnasemaje watu wa Kitengela? Majina ni Tony Karembo, na rebeshanga warembo, kwa hivyo warembo niko nao bumper to bumper. GNZ tunaweka milioni 4 kwa chama. We have a strategy. Ikikuja milioni ngapi? 4 ndani ya chama. Asante sana.
Praise God, church.
Amen.
Praise God again. I'm born again. Naitwa Richard Shidayo the Nation kutoka Kajiado West. His Excellency the Deputy President, People Deputy President of Republic of Kenya, karibu Kajiado. Mimi nimetoka Masaini pande ya Lodokilani na nikasema lazima niende nione our Deputy President Rigathi Gachagua. Na mimi natafuta kiti ya MCA Lodokilani Ward, na mbarikiwe sana.
Asante. Thank you very much. So amesema mzuri? Si ni kweli? Haya, tuko na viongozi wetu ambao wametoka mahali kwingi kwingineko ambaye si Kajiado. Naona MCS kutoka Nairobi na aspirants kutoka Nairobi. Tafadhali haraka haraka tu tuwaone kwa haraka. Nyinyi hamtakuwa na story mingi kama hawa. Nyinyi ni jina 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 tu haraka haraka. Kwa haraka tu. Unajua kiongozi wetu anataka kuona ni nani yako kwa nyumba. Si ni kweli? Yes. Haraka haraka tu. Kumbe wako wengi. Sasa usiseme mingi, ni jina tu tafadhali. Haya. Nimeambiwa nifanye introduction lakini sasa siwajui. Waseme jina. Ukisema kitu kingine ambaye si jina takunyang'anya. Kuja pande hii. Haya.
Thank you. My name is Peter Olutere. I've been elected for 10 years in Nairobi na nilikuwa Jubilee. Tumetoka Jubilee, sasa tuko hapa.
Asante. Thank you very much.
God is good. Naitwa Naftali Madhege from Githurai 44, mahali kuna kuwaga hotspot ya siasa pale Githurai roundabout hapo. Riggy G, tunakugojea huko.
Tuko pamoja. Asante.
Okay, God is good and all the time. Mi naitwa Mwangi Njehia, nilikuwa nimechaguliwa pale Kibira miaka 10. Riggy G, tuko na wewe. Asante, Mungu awabariki.
Asante. Jina?
Kwa majina naitwa Steven Gikonyo, mahali ni pale Pipeline Embakasi South. Mungu awabariki.
Asante.
Bwana asifiwe.
Kwa majina ni John Muchuka kutoka Dagoretti South, Riruta Ward. May God bless you.
Very good. MCA. Asante, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Kamau Mwangi, hapa wananijua kama Ore Mwangi, lakini Your Excellency nasimamia ile group ya chair inaongozwa na chairman anaitwa Kifeti. Nimekuja hapa kurepresent hiyo group today. Asanteni.
Very good.
Habari kanisa. For purposes of gender, nimeona wanaume wameongea sana. You'll give me 3 minutes.
Kwa hivyo nisonge kidogo eh?
The People's Deputy President, mimi ninaitwa Mura John. Najua hiyo jina si mgeni kwako. Mimi ndio yule mkulima mdogo niliibiwa na UDA wa kwanza. Mimi ndio William alibia 125,000 shillings nomination kabla akuje kuibia wa Kenya. Na nikampeleka kotini, msinione nikiwa kadogo hivi. Tulipambana sana lakini he won.
Hivyo tu.
Nilisimama kiti ya Woman Rep Nairobi County, I was number 3. Nilienda independent after nimeoshwa na William. Na Your Excellency, kule Kisii tunakungojea sana. I was there, those people are thirsty. Si uliona hata wakati wa kukata mkate waheshimiwa wa Kisii hawakukuwa. Unatuchelewesha mheshimiwa. Tunakungoja pale Kisii. Na kiti ya Nairobi ya Woman Rep, tafadhali uachie wa Kisii na mimi ndo huyo Mkisii.
Atengeneze chama. Asante. Thank you.
Asante.
Thank you very much. Aya, sasa ni jina eh?
Hamjambo.
Hatujambo.
Wewe ni seneta wangu. Mimi nimezaliwa Rosikon hapa Tuala, nikachaguliwa Kasarani kama MCA.
Wow, okay.
God bless you. Naitwa Martin Waweru.
Thank you. Thank you, Mheshimiwa. Thank you very much.
Naitwa Muiruri, nimechaguliwa miaka 5 huko Climax, Nairobi Kasarani constituency.
Very good.
God is good and all the time. Kwa majina ni Peter Njoroge, Getungati kutoka Naivasha.
Wow, good.
Bwana asifiwe kanisa. Mi naitwa Dr. Ontita Dennis, Dagoretti North. Bwana Gachagua, tunakungoja, and I want to assure you that this time we will not make the mistakes we did.
Daktari, asante na muonyeshe Methu hiyo ndevu eh?
Habari kanisa. God is good and all the time. Kwa majina mimi naitwa Maina wa Kamau. Story yangu ni mrefu kidogo mheshimiwa. Mimi nilianza kama councilor Nairobi tukiwa na Banzu, ako wapi? Ako pale nawaona kina Munyaka.
Banzu ndio yule governor.
Nikakuwa MP kule Kandara na nimemalizia nikiwa deputy governor Murang'a. Na niko behind mzee rafiki yangu hapa. Hanijui vizuri lakini tutajuana. Niko behind wewe.
Asante.
Na ni lazima tutashida wakati huu.
Thank you. Asante. Thank you.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwathani agocwo. Naitwa Evangelist Basi Nugari na kuaga Kameme. Niĩ ngoragwo Njanjo na nilikuwa nominated MCA, nikaenda kuwania chama cha kiti cha women rep, tukajibeba na Kabogo, lakini saa hii sijibebi, nabebwa na mzee baba yangu, na nilikuwa na babiri.
Nairobi.
Hata mimi nashuku hizo kura zilienda wapi.
Asante.
Tusimame na mzee na tumshikilie na maombi, na tumebarikiwa.
Amen.
Asante.
Na inaonekana huko na team eh? Asante.
Bwana asifiwe.
Yeah.
Bwana asifiwe tena.
Jina.
Kwa majina naitwa Austin Orengo. Natoka kule kwa ile mrengo ingine huko kwa Raila, lakini tumehamia Busia, na nimeamua ya kwamba sisi kama vijana wa Busia pale ambapo tumehamia Butula tutasimama na mzee Riggy G, na tunafanya kila kitu kuhakikisha ya kwamba unapata kura mingi huko.
Wow. Tupige makofi. Asante. Asante.
Asante.
Thank you.
Habari zenyu. Kwa majina ni Joy Esther Wanjiru Muthoga, one of the youngest politicians wa Wamunyoro. Natoka pale Mathare. Last time tuling'ang'ana Mathare tukaleta nusu nusu. Our people's deputy president, ukiona hii sura, Mathare tunafanya kazi. Nairobi ni our incoming governor Mr. Gakuya, na ukiona hii uso, hold me accountable. Na Mathare in Nairobi we are delivering.
Asante.
Tunaleta Mathare. Asante.
My brother Gakuya, inaonekana kazi iko eh?
Praise the God.
Asante. Jina.
Praise God. Kwa majina naitwa Maina Solomon Moshiri ama Maina wa Chipo. Huyu ni ule Gen Z wa Githurai.
Ile maneno yote umeona imefanyika Githurai, maandamano wakati wa kusimamisha finance bill Adani, sisi ndio tumesimamisha. Na kama mheshimiwa, hiyo kazi tulifanya, sisi ni jeshi yako. Sasa hizi tunaambia vijana, sisi hatutaangalia kichele kikatwa tukiwa nje. Sisi tunasema kichele inakatwa tukiwa wapi? Tukiwa ndani. Na vijana mfanye hivi, kura mchukue, si ndio? Tumebakisha risasi, tulienda tukaenda maandamano, wakatupiga wakatua, tukakuja online wakatupiga wakatua. Sasa tumesema kwa ballot, si ndio? Mchukue kura na 2027 Gen Z sisi tutakubali tena kuwa machinery. Hapana, sisi tuko ndani ya kichele. 2022 nilisimama MP, mimi ndio nilikuja na overall ya UDA, mimi ndio nilikuwa pioneer. Nikasimama MP, tukachezwa, nikaenda independent, nikamaliza namba 4. Mara hii nasema mimi Ruiru ndio mbunge na gari ni ya Wamunyoro direct.
Sasa sitawapatia mic, niambie jina yako. Watu wa Nairobi wanataka kufanya Kajiado kama Nairobi. Jina please.
Praise God Church.
Amen.
Kwa majina naitwa Karicho na nimekuwa MCA kule Lari na ninasimama kiti cha ubunge kule kwetu Lari. Tunasimama na mzee. Watu wa Lari wamesema nisalimie watu wa Kajiado. Mmesalimika na msimamie Riggy G kabisa.
Tumesalimika.
Ni mtu wa nguvu.
Asante. Asante.
May God bless you.
God bless you.
God is good.
All the time.
Kwa majina naitwa Ephraim Mwangi Kenywa kutoka Laikipia East Constituency, nyuma ya Gitungati Kito Waruguru. Asante.
Very good. Thank you very much.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Your Excellency, kwa jina naitwa Wakili Steven Mbugua wa Wanjiru. Mimi ni kiongozi wa mawakili pale LSK, na tulikuahidi kuwa kama mawakili tutakuwa katika kipaumbele kuendeleza maisha bora katika nchi yetu, si ndio? Mnafurahia vile mawakili tunashikilia nchi na tunashikilia His Excellency. Tuendelee kushikilia hivyo. Nimetoka pale Dagoretti South, Nairobi County. Thank you.
Thank you wakili. Kazi mzuri.
God is good and all the time. Yangu ni machache, Your Excellency. Naitwa George Munene Njuguna, all the way from Kinangop. Nimekuja kusimama na wewe na tuko nyuma yako tukiongozwa na Senator Methu. Asanteni.
Ngoja, ngoja, ngoja. Kuja pande hii baba. Kuja pande hii. Huyu ni wa nyumbani. Huyu ni haraka.
God is good and all the time. Mimi naitwa Fanyamambo Kinuthia. We have fought against bad governance and we will not stop. Mheshimiwa Riggy G, uko na jeshi mzuri nyuma yako. Na usijali mambo ya Dagoretti South, KJ tumesha kufukuzia. Huyu ameenda nyumbani and there is a good representation na tutazidi kupambana. We will do our best. Kenya is in safe hands. Thank you.
Thank you mheshimiwa. Sababu ya huyu ni wa nyumbani ama? Haya.
God is good. God is good. And all the time. Hebu nipungieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siye Yesu. Amuelewi hiyo?
Tunaelewa.
Aya, kwa majina naitwa Shege wa Macharia na nimefurahi sana Your Excellency kwa kututembelea hapa Kajiado East, na niko na ripoti. Ripoti yenye nataka kukupatia sisi kama watu hapa Kajiado East, kuna mahali inaitwa chini ya mnazi hapa. Si mnajua chini ya mnazi? Watu wa Kitengela tunajua chini ya mnazi. Hapo chini ya mnazi kuna wafanyikazi hapo wanafanya kazi ya kushona viatu. Siku moja nimeenda hapo kutengenezewa, kutolewa vumbi kwa viatu. Nikapata hapo jamaa akisema wakati alienda kuregister NHIF. Hii inaongea maneno ya SHA. Wakati alienda kuregister NHIF alikuwa analipa shilingi 500. Lakini akaenda akaregister, akapata, akasema ako na ng'ombe ya maziwa, ako na kuku, akaanza kulipishwa 1000. Ngoja kwanza niseme hivi kwa sababu mimi ndiyo acting member of parliament wa hapa, si ndio?
Time, time.
Sasa kulikuwa na mtu hapo akasema mimi wakati nitakuwa naenda kuregister hiyo shisha, ile kitu nitasema iko na damu kwa boma yangu ni mimi, bibi yangu na watoto wangu na ndege wa angani, ili nione kama nitaweza kulipishwa 300. Kwa sababu alienda akasema atalipa, ako na ng'ombe, ako na biashara ya viatu, akaanza kulipishwa 1000 kutoka 500. Kwa hivyo sisi tunasema SHA inakuja kufinyilia wananchi, si ndio?
Na tunashukuru sana Bwana Your Excellency kwa kuja kutembea hapa Kitengela. Mungu akubariki. Asante sana. 2027 kuna ule mtu wetu hapa alienda pale bungeni akaweka kura ya kufukuza mheshimiwa wetu Riggy G. 2027 mimi nitakuja kunyorosha kiti ya mbunge hapa Kajiado East, na Mungu ambariki.
Asante. Asante, asante sana. Tafadhali kwa majina tu alafu mahali unasimamia.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba tusalimiane kwa mikono namna hii. Kwa majina naitwa David Parseina. Your Excellency Riggy G, karibu Kajiado County. Sisi kama jamii ya Wamasai, we consciously want to join the movement to bring change to our land. And I'm reminded of the words of Martin Luther King Jr. when he said that we are caught in an inescapable network of mutuality tied in a single garment of destiny. As a nation, we are called to unite to bring real and final liberation to our land. Sisi kama jamii ya Wamasai, we don't want to be left in the national table. As you form the movement of change to liberate our country, we want to tell you consciously, we join the movement for change to liberate our country Kenya. Kwa hivyo hiyo chama ikitengenezwa, tutakuwa pamoja na wewe, tutatembea pamoja na wewe, na by prayer we shall bring deliverance to our land. Mimi 2027, I want to join this movement kutafuta kiti ya ubunge na to be an active player in nation building pale katika taifa la Kenya. Mheshimiwa Seki, tutatembea pamoja na wewe. We want to make sure that you are the one that shall lead this movement in Kajiado County. Tutatembea na huyu mzee anaitwa Seki, atakuwa gavana wetu 2027. Tunatengeneza, we want to join a movement, Your Excellency, that is tribeless, that is a movement that will bring and solve for once the problems of this land Kenya. Vijana wamekosa mambo ya elimu, health is in problem. Our health system is not working. This is a country in HDU, and we look upon you and other people to lead this country and deliver our land. Thank you so much and God bless you. Asholi.
Huyu si ameongea kwa niaba yenu wote. Sasa tafadhali time. Naangalia saa ndio ile. 2 minutes. Nyinyi wote. Second, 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 2 seconds.
Asante Baba Canon na wachungaji wetu wote, kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Dogo sana tafadhali.
Kwa majina naitwa Moses Konana. Last election nilitafuta kiti ya ubunge Kajiado West, nikakuwa number 2. Nilishindwa na 87 votes pale Kajiado West, na ninaona ni machungwa nimekula sana, lakini machungwa na wheelbarrow hatuitaki, tunangoja atusaidie. Tunaambia baba wetu tunangoja chama. Anytime you launch.
The MCA. Na sisi tulikuwa katika chama cha ODM, lakini tuliona Mheshimiwa Raila alikuja akatuusa, sisi tukavuka tukasema wacha tujiunge na Mheshimiwa Riggy G, maana hiyo meli ndio itatupeleka kule Kanani. Kwa hivyo Your Excellency, nami pia napigania kiti ya ubunge ya Kajiado East, na vile tulikuja kwako nyumbani Your Excellency, tulikuambia tukiwa Wamunyoro, sisi the Maasai community of Kajiado County, we are behind you fully, na bado tunakuambia rudi kesho, rudi kesho kutwa, kwa sababu sisi tuko pamoja na wewe, kama vile mchungaji alivyosema kwamba vile walikufukuza kwa bunge, lakini Kajiado County sisi tuko behind you, tunakupenda na tunakukaribisha kwa mikono miwili. Asante sana, Mungu akubariki.
Asante. Let me try now to introduce you, please.
Kutoka Kasarani, asante sana. Raymond Kuria kutoka Kiambaa, asante sana. Tunataka hiyo kazi ifanyike.
Okay, mimi nataka kuongea kidogo because I'm the chairman of market ya Kitengela. So I have to say something.
Gender.
Thank you. The People's Deputy President. Huyu ndiye tulichagua, si ndio? Hatujui mwingine. My name is Pauline Wajira wa Mafati, na sababu ya gender, allow me, mchungaji wetu tumefurahia sana. Na niseme vile mchungaji amesema, hii serikali tulichagua na maombi. Kanisa ilichangia sana. Na kwa hivyo tunaomba kanisa, vile mlitusaidia kuingiza hii serikali, kanisa mtusaidie tutoe hii serikali na maombi. Asanteni sana. Mimi ndio acting member of parliament pale Mathira, Nyeri. Si mnipigie makofi.
Haya, huyu unajua public participation saa ingine hata kanisani inafanyika. Si ni kweli? Haya, 1 minute.
Oh, kanisa amjambo. Na watu wa Kitengela, Mheshimiwa Riggy G, karibu Kitengela. All right, mi jina yangu ni Samuel Mugo. I'm the chairman of the Kitengela market. Now please give me about 1 minute to talk about this market, because you have been here in this market with a lot of problem, Mheshimiwa Riggy G. This market, we went to court with the county government of Kajiado, now it's 7 years. Those people have never been returned to this market. In fact, when I'm addressing about Kitengela, I just feel to burst to tears because those are Mama Mboga, those are